Unashtuka nini?
Hamna hata sema kukutana sikutarajia.
Wewe si unajua kufuatilia mambo ya watu, si ndio?
Hamna.
Haya, ubaya wangu uzuri wangu unakuhusu nini?
Haunihusu kwa chochote.
Nakwambia ubaya wangu uzuri wangu haukuhusu wewe. Ukiendelea kumwambia.
Haina shida, hilo limeisha.
Nyoka! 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 Mnajua kabisa, tambua, inapofika kila baada ya miezi 6 tunahitaji tujiongeze damu ya binadamu. Hatuwezi kukaa hivi hivi. Ila nyoka, najua mna uwezo mkubwa sana. Mna uwezo wa kumvuta binadamu na hakaja katika hii himaya. Na mizimu imeamua kutupa haya maagizo ili tufanye tupate nguvu zaidi. Natambua kuwa nyoka mna uwezo mkubwa sana wa kumdanganya binadamu na kumleta katika hii himaya, na hamna kinachoshindikana. Najua mtaifanya kazi vizuri kabisa. Naweza pia kuwaruhusu mkaondoka ili mniletee huyo binadamu, tuianze kazi yetu rasmi.
Hello, mambo?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Naweza kuja hapo mara moja?
Unaruhusiwa.
Ene Mashauri.
Naam.
Ene karibu sana.
Asante, nimekuja tena.
Ene kuja.
Na nimekuja tena unisaidie.
Ene chanja ene saidia.
Imesaidia, lakini sasa kuna mtu nimemuona ila ni jini, maana nimeona kwa namna sio binadamu wa kawaida, na anaishi na rafiki yangu.
Ene fahamu. Ene fahamu wewe muona. Ene fanya vizuri kurudi hapa. Ene rafiki yako Morisi. Ene penda jini.
Vipi, unaenda kusuka?
Naenda kusuka.
Ah. Vipi leo hujaenda shule?
Sijaenda leo.
Basi okay, nenda nyumbani au unaenda ukasuka kwanza afu ndio nyumbani, wahi mapema nyumbani, si ndio?
Haya, poa.
Kesho utakuja na kujibu.
Haya.
Sawa. Karibu.
Unajisikia amani, si ndio?
Amani ya nini?
Aliotoka hapa nani yako?
Mimi naitwa Teacher Messi.
Mimi naitwa Happiness.
Okay, vizuri. Kipindi napita pale nimekuona nikaona upo lole sana, yani umepoa kweli, yani nikasema shida nini? Nikamuone, si unajua. Nikaona nikuone walau nijue labda kuna changamoto kubwa hivi.
Hata hamna changamoto, kawaida tu, niko sawa.
Na samahani sio kiubaya, lakini mimi nilikuwa na mazungumzo marefu sana nayo, lakini kwa sasa nawahi. Nilikuwa naomba kama inawezekana basi tubadilishe yani mawasiliano, itakuwa poa.
Yapo.
Okay. Vizuri. Basi sawa. Mimi naishi pale kwenye ile nyumba ya kwanza hapo kutoka hapa. Hapo. Unaona? Hapo ndo naishi hapo.
Shapaona.
Siku ukipata muda nijisikie kuja kunitembelea, karibu sana.
Asante.
Na basi sawa, mimi niende, au kama inawezekana basi twende walau ukapata hata maji ya kunywa na nini.
Hapana, siku nyingine.
Ete. Basi sawa.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Ene muona, hata umemuona. Ene sio mtu wa kawaida. Ene jini, ene tumwa jinini, ene kuja duniani. Ene rafiki yako Maurice penda sana ene jini.
Sasa nataka nimsaidie.
Ene saidia kwanza wewe, afu ene mleta hapa naye saidia. Kiache ene kumsaidia, ene jini msumbua sana.
Tashukuru sana, naomba nisaidie.
Ene kukupa dawa, ene jikinga. Mashauri, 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 shauri. Ene jini sumbua sana Maurice. Ene tumwa ujinini, ene kuja duniani, ene sumbuka sumbuka sana. Mashauri, ene shika mkono wa kushoto, ene sikiliza mashariti. Ene dawa hiyo, ene chimbie ene mlango, ene nuia kwanza, ene maliza nuia, ene chimbia. Ene nyingine chemsha maji ya moto, ene oga. Ene nyingine ene changanye ene mafuta, ene jipaka. Ene jini kukufuatilia wewe tena.
Sawa, kwa hiyo uhakika hatomsumbua tena.
Ene kiboko ya majini, ene mganga chuga. Ene majini wote hapa, ene kikomo. Ene kufuatilia tena iwezekani. Ila ene mleta rafiki yako Maurice, ene msaidia sana. Sawa?
Sawa.
Inaweza ondoka.
Rafiki yangu tu. Kama wewe rafiki yangu.
Rafiki yako. Hivi Morris, nikwambie mara ngapi kwa nakupenda?
Kwangu upendo kwa sasa hivi sidhani kama utakuwepo kweli, kwa sababu nipo busy, nimekeep sana kwenye mambo mengi maisha. Alafu kulingana na kazi yangu lazima niwe busy sana washikaji zangu. Kwa hiyo sidhani kama itawezekana mimi kuwa na wewe kwa muda ambao unautaka wewe.
Basi sikia nikwambie, utake usitake utakuwa na mimi tu.
Nitake nisitake nitakuwa na wewe. Kwamba mapenzi siku hizi yanalazimisha, sio?
Na Yesu umenielewa.
Itakuwa ngumu.
Nimeshaanza kuongea na kuhitaji kunijua upande wangu wa pili. Endelea kuwa na mahusiano na huyo binti.
Sikiza nikwambie, mimi usinitishe.
Nishamaliza.
We binti, unijui wala sikujui. Naomba ukae mbali na Hamisi kwa sababu naona una kijiuwezo kidogo sana kwangu wewe, na ufuate kilichokuleta kwa sababu nakujua kuliko unavyojijua wewe. Mimi ni mtu mwingine, sibishani na watoto kama nyie. Kaa makini.
Mganga, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako. Kuna binti wawili pale shuleni wananisumbua sana, siishi kwa amani, yaani wananiandama sana wale mabinti. Nahitaji unisaidie mganga.
Ene mwalimu?
Ndiyo mganga, mimi ni mwalimu.
Eneo wanaokusumbua wewe, ene ni wanafunzi wako.
Ni kweli mganga.
Ene wanafunzi wale Ene wachawi, ene uchawi, ene wamelisi kwa bibi yao, ene kukufuatilia sana.
Nahitaji unisaidie mganga, nahitaji. Mimi nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa utakachohitaji.
Ene tatizo dogo sana ene kukusaidia, lakini ene mashariti.
Sawa mganga.
Ene mashariti haya ene mashariti mawili.
Mawili.
Ene sikiliza kwa makini ene mashariti hayo.
Ndio mganga, nipo tayari kusikiliza masharti.
Ene shariti la kwanza, ene niletea nyayo zao, yaani namaanisha mchanga walipokanyaga uzoe kidogo niletee. Ene shariti la pili, ene niletea nywele zao.
Mganga, mi naona kupata hivyo vitu itakuwa ni kazi ngumu sana mganga, tafadhali naomba unibadilishie masharti, au kama inawezekana mi nikupatie tu pesa ili niepukane na haya yote.
Aya, ene saidia wewe, ene hiyo kazi ene niachie mimi, ene kuifanya.
Nashukuru sana mganga.
Ene asubuhi na mapema, ene kabla jua kuchomoza, ene rudi hapa, ene unaweza kunikuta nimesha ene chukua vitu vyote, ene kutengenezea dawa, ene kukupa kinga. Sawa?
Sawa mganga.
Ene uzingatie masharti, ene kufika hapa asubuhi kabla ya jua kuchomoza.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Sawa? Niondoka sasa.
Mwalimu, siku ya leo nimefurahi sana.
Umefurahi kipi labda?
Kupajua kwako.
Naam, nimefanya hivyo kwa sababu muda mwingi umekuwa ukinisumbua mwalimu, natamani nipajue kwako, nipajue. Nikaona kwa sababu ni mtu wa karibu sana, mwanafunzi ambaye umekuwa beneti bega kwa bega na mimi, japo kwenu sipajui, lakini umekuwa ni mwanafunzi mtii, nikaona sio mbaya nikulete upajue.
Haya, sio siri, nimefurahi sana.
Lakini pia mwenyewe nimefurahi pia wewe kupajua hapa. Lakini pia umekuwa ni mwanafunzi ambaye ni mtii, mwelewa, limenifanya pia.
Mwalimu, msamani kidogo.
Naona unajisahau sana. Na mwenzio yuko wapi? Muda unakwenda sasa, kafara hazijatolewa. Mna mpango gani sasa?
Hapana dada wa bahari, hivi karibuni tupo mbioni kuwaleta hao binadamu.
Mbona upo umekaa mwenyewe tu?
Hapana mwalimu, kichwa kilinigonga ghafla, ndio maana nikaamua kuja kukaa peke yangu.
Kwa nini kuniambia kama una tatizo? Alafu umekaa muda mrefu kweli kweli hapa.
Ni kweli sikukwambia, ila kwa sasa hivi nipo sawa.
Wewe
Ene mimi
kama mganga. Mganga, sisi hapa tuna shida, tunahitaji utufanye tuwe watu wazima, yaani tupatie dawa, maana naona mambo ya ukubwa ni mengi yanatupita, na sio ombi, ni lazima.
ene nitafuta ene mganga Chuga, ene heshimiwa kijijini hapa. Sasa ene nyie watoto wadogo, ene hamwezi kuja hata kwenye kiganja.
Mwenyewe haujai vile vile. Yaani wewe ni kapanya kadogo.
Ene kujiamini, ene kujiamini.
Ndio. Ndio.
Ene niwaambieni, ene nimwambieni aliyowatuma ene kwangu mimi, ene amekwama. Ene tambeni mchana, Ene kutamba usiku.
Usichokielewa wewe, unavyotamba usiku na sisi tunatamba usiku vile vile, yani umeingia kwenye anga zetu. Ndio tutaoneshana, tutaoneshana.
Ene tuoneshane. Ene tuoneshane. Ah, ene tuoneshane.
Ah, kikweli mwalimu, leo nimeenjoy sana, umenitembeza mazingira ambayo sijawahi kwa kweli kufika.
Naam, mimi mwenyewe sio mwenyeji sana, lakini kuna baadhi ya mazingira nayajua. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri mwalimu na mwanafunzi wake. Halo? Wapi? Haya. Haya, hamna shida.
Mwalimu,
Haya.
mwalimu, nimechoma mwiba.
Umekuwaje? Hebu nikuone. Sasa kumbe unanitania. Mimi sipendi, mimi na pressure.
Nilitaka nijue tu kujali kwako.
Ilianza kama safari, nenda furani ukaone mapenzi kumbe yana nguvu, ni hatari, ukishazama au pone. Kumbe mapenzi hayataniwi, nimeona oh mapenzi, kumbe mapenzi hayajaribiwi, mapenzi kumbe mapenzi hayataniwi, nimeona oh mapenzi, kumbe mapenzi hayajaribiwi, mapenzi kumbe mapenzi hayataniwi, nimeona oh mapenzi, kumbe mapenzi hayajaribiwi.
We mama, natumai hautufahamu, lakini wajukuu zako wanatufahamu pia. Sasa basi, kama wajukuu zako hawakuwafunza, sie tutawafunza, maana sisi ni watu tofauti na nyie. Nadhani unanielewa.
Tumekuja kukupa onyo tu, wakiendelea kutufuatilia ama zao ama zetu.
Wafikishie hizo taarifa.
Hii changamoto zapo kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, unaweza kuwa unacho chakula bado ukashinda na njaa. Mwalimu, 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 mwalimu,
Kwa nini hamtaki kudanganyana?
mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo.